Basi tena na kukaribisha katika episode hii hapa, ikiwa ni episode ya 3. Ni pale pale tulipoishia tena, mambo yanakuwa safi kabisa na babu kubwa. Lakini kumbuka basi ni kutoka Drama TV Tanzania, mambo yanakuwa moto kabisa, Drama Tanzania. Sasa ni pale pale tulipoishia. Binti anasema wewe, nimewahi kukuona wapi aise?
不是哦，是。
Sijui. Anasema atakuwa ni yeye. Anasema ndio, huyu ni mpishi. Jina langu naitwa Chinglang. Binti alitizama ile chakula omelette. Omelette hiyo umeweza kutengeneza wewe, si ndio? Na kama nikwambia siwezi kutengeneza.
我没问。
Aye, mtusepe bana. Maana jamaa mwenyewe anaonekana mkali kama pilipili. Nenda. Jamaa anamwambia samani misi, bado hujalipa pesa. Binti inabidi ya cash out pesa kimtindo.
不赖，
Omelette ni nzuri sana hata hivyo. Nimeipenda mimi. Binti anasema ameipenda omelette. Nifanye nini?
人低头，错。
Jamaa anahisi kama nilikuwa nimemkusudia, mpaka sasa macho yake ni machungu kwangu. Lakini hapana.
要他教我做蚵仔煎，
Mbona nilikuwa nimemlipa ile siku pesa kutengenezea baiskeli? Kwani nini kilichomuumiza mpaka anakuwa nipendi?
想包下这里跟你学做蚵仔煎。
Anasema jambo moja, nilikuwa nahitaji nikukodishe mahali. Jamaa anageuka kwanza na mzama binti. Anasema nini? Yaani unataka kujifunza kupika omelette? Ndio. Kwa hiyo nafikiri mimi nitaweza kukufundisha.
老板终于发出正义之声了。
Ah, huyu ndio bosi wetu bana. Ndiye atakaye kufundisha.
你休
Tena mimi nimekataa. Oya, utamalizana naye huyo binti. Bosi anamtazama, ni binti moja mbuchuchu mlembo wa hatari. Sasa ilibidi amsogelee binti pale alikokuwekwa aisee. Ni kalembo ile mbaya. Oya, ehe.
的时候来谈了，OK。
Niambie. Utanitafuta wakati wa mapumziko je tuongee vizuri. Lakini boss, huyu binti ndio yule aliharibu baisikeli yangu mimi, akaharibu pia hisia zako nzima ile siku.
不应该呢，那你的学费，
Anasema lazima ulipe mara mbili basi ya somo hilo.
我啥？
Sasa nitalipa.
OK，
可
Basi sawa. Jina lako naitwa nani? Naitwa Yusle. Acha. Dingi anapata hasira. Kwani nyinyi mnaonekana mnakubaliana?
明天准时见。
Basi tutaonana kesho mkubwa. Binti atasepa. Subiri kidogo. Binti ilibidi asubiri kidogo. Hey. Aha.
明天请穿轻便的衣服来，OK。
Basi kesho utavaa nguo ya kawaida eh? Anasema haina shida. Jamaa anapata hasira ile mbaya kwa sababu anaona binti kama mtunukiwa. Emu ilete hapa. We vipi?
掰什么掰啊？
Naye vipi, unamaanisha nini? Anasema ni kazuri aisee, unakaoneje? Yaani karembo ile mbaya. Basi mshikaji akawa amecheza mbele pale pale. Sasa chumba namba 131. Mshikaji ndiko alikopanga huko apartment juu. Ila bado yuko na hasira sana. Usiku kwake ulikuwa ni usiku mrefu ambao asubuhi ilikuwa ni vigumu sana kufika. Sasa anateremka kuelekea huko chini, lakini mwamba yuko na machungu zaidi. Anageuza jicho lake moja huko nyuma kuangalia huko alikokuwa ametoka kuna nini tena. Hello. Basi aliteremka mpaka huko chini moja kwa moja.
是啊，这老板难道不会做蚵仔煎吗？
Vipi?
会倒是会，但是
很难吃。
Nitakufundisha kutengeneza ile nyeraza ya kutisha kabisa. Mwangalie mshikaji yupo kule nyuma.
太难吃了吧？
Anasema chakula leo haipendezi aisee. Chakula iliyokuwekwa hapa wateja wanaonekana hawaipendi. Maana Tisu inasemekana kwamba hajafika kazini kwa sababu amemaindi. Kwa nini yule binti afike tu afu kiboya boya wakubaliane na bosi? Afu ikiwa ndio binti ambaye alikuwa ameweza kumwaibisha mshikaji, ameona ile sio sawa. Yaani ni kurukutanta mantetere. Yesa.
我就知道你会来。
Nilijua tu utakuja hapa ise. Nini kilichokuleta?
会来。
Ni kweli.
如果我
Lakini tafadhali bana. Basi aligeuka pale pale.
怎么不是崔哥？
Sikia nikwambie bibie.
啊？
要你教我做蚵仔
Lakini tafadhali naomba ukanifundishe namna kutengeneza ile omelette. Kiukweli ni kwamba naikubali. Sikia. Yaani mimi nikakufundisha wewe?
煎，
Jamaa anakumbuka hiyo pesa utanunua baiskeli yako, hiyo ni huruma yangu. Haimaanishi kwamba nimekiri kosa. Pumbavu, uliniharibia baiskeli fara wewe. Hey.
是可以考虑考虑啊。
Kwamba unanichukuliaje mimi ni mdhaifu sana?
Binti akazila, unajaribu kwenda wapi? Unataka kuniita kwa nguvu? Binti anafunga kimtindo, akacheka kimtindo, akaona jamaa mikazo zero. Samahani brother.
你不是说你没错吗？
Wewe ulisema kwamba ukosee ile siku wala ukufanya jambo lolote. Ndio, mimi sikuwa na makosa yote.
男人，我
Kwa ni wewe tu utaamua.
拜托你帮我这个忙。
Ila tafadhali basi naomba unisamehe kwa leo.
衣服是还是
Nimekubali. Anasema leo hii kidogo kama kamebadilika kimtindo.
很想
Naona kama ghafla kameanza kusema kwa utaratibu. Basi jamaa anamwambia you are welcome. Kweli umenikubalia? Ndio.
不是说不客气吗？
Lakini umesema kwamba umenikubalia?
答应。
哎，
Ndio, mimi sijasema.
一般如果有人说拜，
Lakini kwa ujumla unaposema tafadhali, unajaribu basi kumkubalia mtu ombi lake.
就
Sikia wewe.
单纯表达，
Siwezi kujieleza kwako muda wote.
呀。
Ina maana gani?
你说对不起，
Hautaki kuuliza. Si umeshasema samahani natosha.
我告诉你哦，我的钱是已经付了，你们老。
Lakini tayari nimeshalipia pesa kwa bosi wako kule.
什么诈财？你钱是给崔，
Sasa kama lipia pesa kwa Tisu, nenda Tisu mwenyewe atakufundisha.
哎，你不要这样，
Lakini usiwe hivi. Ngoja nimwambie bana. Oya.
那生意真奇怪。
Emu achana mimi. Samahani brother, nisamee brother. Tusameane basi. Tunakuja upande wa pili huku katika hoteli kubwa. Kabinti kalembo kapo hapa kanafanya kuandika katika maandishi. Mtaalamu Tisui amekubali kwenda kumfundisha bibie ni kitu gani kinatakiwa kifanyike. Anamwambia unapokuwa unaipika hii, maana yake unatakiwa unapika pole pole.
起锅时间特别重要。
Wakati unaipika taratibu ndio muda ambao unazidi kusubiri chakula hii ikae katika formula nzuri.
换。
Lazima uzingatie nidhamu na mchanganyiko pia utakaofundishwa, ukaweke yote akilini. Hiyo chakula inaitwa omeleti.
哎呀，老了啦。
Wewe anasema tayari maisha ipa bana.
那
Shika hii.
头发啊，
Shika ifunga nywele bana.
这个很伤头发的，绝对
Lakini nywele mimi hazinisumbui hata hivyo.
都不行。
Basi binti ilibidi aendelee. Jamaa amemshikia nywele bibie. Yani kazi kweli kweli mzee mzima. Asikwambie mtu. Anainusa ile nywele inavonukia pale. Wow, Kafumwa. Tuijaribu. Okay.
那
Afu wakati huo ikumbukwe binti ni mpenzi wa mtu. Yani ana mtu wake ambaye tayari amekwisha kumchumbia na wapo katika harakati za ndoa. Umeioneje hiyo?
花间讲究的是气魄，
Omeleti yako inaonekana imekuwa nzuri. Je, moyo wako imeipenda itakuwa ni tamu sana.
继续做啊，怎么办？
Unataka kufanya nini? Hemu endelea. Haraka. Sasa binti wakati anaongea na simu, niko busy, shughuli ni nyingi sana, tutaonana night.
哎，再来，
Sasa nabidi mshikaji anamshikia bibie nywele ili nywele zisije zikaingia hapo katika hiyo omeleti. Chakula moja ya kimangotozi, chakula moja ya kimtindo hivi, afu mambo yanakuwa safi kabisa na sanjari zaidi. Yani ni patashika nguo kumchanika watu kuvaa magunia. Sasa binti inabidi basi ambane vizuri mshikaji wetu ili kuhakikisha mambo inakuwa safi kabisa na sanjari. Hapo baadaye binti anaiangalia chakula aliyoitengeneza, mshikaji anaivutia rada kwanza, anakipiga kitu hiki. Yes, wow, come on, kuna namna kina sound good. Vipi aise?
进步了一小步。
Naona kuna namna inaingia afu imetulizana.
明天见。
Eti basi tutakutana kesho, kwa heri.
你洗啊！
Lakini wewe mwambie mwalimu asante. Basi kabinti kaka kameenda namna ile. Lakini mshikaji anajishangaa, mbona kama nimeanza kuwa dhaifu mimi, nimepatwa na nini? Kurukutanta mantetere. Basi hatimaye tena ni jioni, binti yuko na mpendwa wake, mwanamume anayependana kama mapacha. Yani tukipendana mimi na wewe kama mapacha, mimi na wewe, haya ni maaba matamu. Baba pam pam baba pam pam pam. Sasa anamwambia vipi? Anasema ise, moyo wangu unasema muda wote kwamba ni brandi pekee ya kwako wewe inonipatia mimi maisha mema. Usiku mwema, usiku mwema pia jamani kipenzi.
Binti amefika maskani sasa baada ya kutoka kujifunza kupika omeleti. Mpenzi wake alimpeleka nyumbani na mwanaume huyu anampenda sana huyu binti. Ni kabinti kamoja hivi karembo, kana haki ya kupendwa na kila mtu.